Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haijatosha. Haleluya. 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 Be to God. Wakati ambapo tunaenda kupokea mkate ambao umetuleta siku, naamini ya kwamba kila mtu ako na matarajio. Kwa hivyo tunapoenda kuimba wimbo huu wa maabudu, Mungu akaweze kutusaidia, aweze kutunenea kwa neno lake, kwa utukufu wa jina lake. Ombea tu moyo wako, ambia Baba, ninakabidhi moyo wangu mikononi mwako, ya kwamba ikubali neno lako jinsi litakavyokuja, likuje na moyo wangu ukakubali. Maana tumefanya mioyo zetu kuwa migumu. Neno la Mungu linapokuja tunachukua kama kitu cha kawaida, wakati ambapo ametuma mkate wa kila siku. Neno linasema ya kwamba mwanadamu hataishi tu kwa chakula, bali ataishi kwa mkate ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio uzima wetu, ndio uhai, ndio ushindi tunao, ndio kila kitu tunao. Kwa hivyo tukikubali neno la Mungu jinsi litakavyokuja, anasema ya kwamba neno langu ni mimi ambaye nimelipa uzima. Kwa hivyo neno la Mungu linapokuja limetiwa uzima na Mungu, uzima kukupatia afya, uzima kukuinua mahali ambapo ulipo, uzima kukupatia neema ya kutembea nayo, iko katika neno la Mungu. Baba, tusaidie mchana wa leo, mtumishi anapoenda kulipanga neno kwetu likakubalike na mioyo zetu. Oh. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Mataifa
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Umetujalia kwa ajili ya kupokea neno lako. Baba yangu, ufungue masikio zetu za kiroho, macho yetu tuaone anga inasema nini. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya yule mpendwa aliye mahali hapa. Bwana, hata kwa ajili ya wale wako mbali nasi wanaotufuata kwenye mtandao huu, Bwana, tunawaombea neema zako na baraka nako. Jehova, natamani mkono wako wenye nguvu unayefika mwisho wa nchi hii, mwisho wa dunia yako, ukafikie kila mmoja. Bwana, asante hata kwa wale wadhaifu, ni kwa sababu unaenda kuwaponya. Asante kwa wale wanakuhitaji, sababu unaenda kuonekana. Baba yangu, ninakuinua kwa wema na fadhili zako. Tujalie neema tunapoenda kupokea neno hili. Natamani kila mmoja ukamtembelee. Aliye mgonjwa Bwana utamponya, aliyefungwa Bwana utamfungua, anayekuhitaji utaonekana. Bwana ukamtende mema, sababu unaweza. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi. Asante kwa kipindi hiki cha maabudu, katika jina la Yesu tunaomba. Amen. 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 Jina la Baba litukuzwe. Nasema jina la Baba litukuzwe. Nashukuru Mungu kwa neema nyingine ametupa. Mungu amekuwa mwaminifu. Mungu ametulinda. Mungu ametuhifadhi. Mungu ametujalia neema kuona siku hii ambao tumeiona. Namshukuru Mungu pia kwa kukulinda, kukujalia neema tumeonana siku kama hii ya leo. Pia nashukuru Mungu kwa wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia, wale ambao ibada zote wanazipata kupitia kwenye mtandao huu. Bwana awabariki sana. Bwana awatende mema. Ninaamini ni dakika chache tunatamani Bwana aseme pamoja nasi, na tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume. Tutasoma mlango wa 28 mstari unaoanza 1 hadi 6.
Matendo ya Mitume 28 mstari mdogo ni ule wa kwanza. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzio wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. 4. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari yake haimwachi kuishi. Lakini yeye hakumgusia moto asipate madhara. 6. Wao wakadhani ya kuwa atafimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Bwana abariki andiko lake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa Mungu Ambaye alikuwa kwenye huduma wake, na andiko linasema baada ya kufika katika nchi salama, nchi kavu salama, ndipo tukafahamu kwamba jina la kisiwa ni Melta. Walikuwa kwenye hali ambao haingeweza kufurahisha, lakini wakafika baadaye, wakafika katika nchi kavu iliyo salama, ndipo wakafahamu mahali pale kulikuwa na kisiwa, na kisiwa jina lake ni Melta. Na mtu wa Mungu Paulo alipokuwa pale pamoja na kikosi chake, andiko inasema wenyeji wakawakaribisha mahali pale. Baada ya huduma, baada ya kunyeshewa, baada ya mambo mengi walioyapitia, wakafika kwenye kile kisiwa na wakakaribishwa na watu wa mahali pale. Andiko linasema wenyeji wa kile kisiwa wakawafanyia ukarimu usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Walielewa hawa ni watu ambao hawakai kwetu, na hawa ni wageni waliotufikia. Na wenyeji wa Melta wakawa na moyo wa ukarimu, na kwa sababu ya moyo wa ukarimu ambao sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna ukarimu mwingine inazidi mpaka hawezi eleza. Kwa hivyo hao wapendwa wa Melta wakawa na moyo wa ukarimu usio wa kawaida. Ninatamani wapendwa, kila wakati ukatambua kuna watu wa Mungu mahali. Si Mungu akupe moyo wa ukarimu. Mungu akujalie moyo wa kujua ni watu wa Mungu. Mungu akufanye ukaelewe watu walio kwenye huduma ni watu wa aina gani. Andiko nasema hawa walipowaona walikuwa na moyo wa ukarimu, na kwa sababu ya moyo wa ukarimu sio wa kawaida, andiko linasema hawa watu waliwachukua wakawasha moto, waliwasha moto na kuwakaribisha hawa watumishi wa Mungu. Na ukisoma inasema waliwasha moto na kuwakaribisha sisi sote, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha na kulikuwa na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ilikuwa inanyesha na baridi ilikuwa mahali pale, na watu wa Melta wakawakaribisha na wakaamua kuwaashia moto sababu ya mvua na baridi. Yaani ni vizuri Mungu ainue watu watakaojali maslahi ya watumishi wa Mungu. Hawa wapendwa walijali maslahi, waliona mvua inanyesha na huenda walinyeshewa, na wakaanza wakawasha moto kwa sababu ya mvua na baridi. Ni ukarimu ulioaje! Si Mungu amjalie mtu moyo wa ukarimu. Mungu ajalie binadamu aliye hapa moyo ulio na ukarimu. Hawa watu wakaelewa, hawa watu wa Mungu, sababu mvua inanyesha wanahisi baridi. Sijui kama jirani yako ana moyo wa kujali. Hebu muulize jirani, una moyo wa kujali? Unajua Wakristo siku hizi hawana moyo wa kujali. Unajua Wakristo siku hizi wamepungukiwa na moyo wa ukarimu. Mpaka sasa ukiangalia kiwango cha watu walio na ukarimu wengi ni walevi. Ambia jirani, mlevi ako na moyo wa ukarimu kukuliko wewe. Mvutaji sigara ana moyo wa ukarimu kuhusu Mkristo aliyeishi kanisani.
Hawa walevi mnawaona kwa vilabu, kaglasi sijui kana kaanga aje, lakini mpaka kuna kitu cha kupima, si ndio? Tuache chang'aa, hebu tuende kwa busaa. Kwa busaa nyungu ni story inaendelea na unasikia kila mtu anavutia. Hao watu hakuna siku. Tafadhali bwanako kama ni mlevi usije kuniambia tuko broke na bwanako anakunywa. Nataka nikusaidie. Mlevi awe hana kazi, hana pesa, lazima atalewa. Nasema mlevi awe na pesa, asiwe na pesa, awe na kazi, asiwe na kazi, mwishowe jioni. Lakini wewe mwenye akili utauliza, huyu mtu analewa na hata hana nguo. Ambia jirani uelewe kuanzia leo. Kama ni binadamu aliye na upendo ambaye haezi acha ukahangaika, ni mlevi. Wacha wewe ambaye umeokoka unafunga na kuomba, mbingu ikifunguka mlevi atakuacha. Sababu mlevi naamini glass moja au anaweza share watu watano, na hakuna mtu anauliza maswali. Mlevi ama mvutaji sigara, sigara moja watu 10, na wana upendo. Yaani ukiangalia siku hizi nimeacha, zamani tulikuwa napenda kufuata sana kuangalia tabia. Unaweza pata atakuja tu kwa huyu ndugu amuulizi kitu. Shika kalamu yako uone nikuonyeshe. Shika kalamu yako uone. Shika kalamu yako uone. Yeye ana shida. Yako tu mtana amesikia ana kiberiti. Amuulizangi habari. Amuulizi habari yako, amuulizi unatoka wapi, hamuulizi unaitwa nani, na hata huyu hamuelewi, hata mwambii tafadhali, yeye anashika hivi na yule anaelewa, na wanasaidiana na hawajuani. Hakuna maswali. Hajamuuliza mbona una sigara na una kibiriti. Yeah. Alafu unaona ukifanya research ulikuwa unaona hata kana baki kadogo hivi anashikia hapa. Unasikia anafanyia hapa. Na huyu mwenzake amesimama hapa anangoja. Hautaona akipanguza mate mahali. Hautaona anauliza swali. Na huyu anachukua tu. Na yawe waya. Ule mwingine anangoja. Swali, Mkristo, hata kikombe ya chai na hata akikwambia chai imeiva unamuuliza na kwako haujapika. Na mtu hata ukimwona unasema siwezi saidia mtu sijui. Sasa uliza jirani, wewe unaona jehanamu itajawa walevi ama itajawa watu wanaingia kanisa? Hebu muulize, na wewe utaponea ama utajipata? Wengi tutajaa jehanamu sababu hamna upendo. Lakini andiko hao wanasema walikuwa na moyo wa ukarimu, wakaelewa Hawa watu wa Mungu wanahisi baridi. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, ushaikaa ukajiuliza pastor anaweza kuwa anasikia njaa? Nahisi njaa. Hebu angalia jirani, muulize jirani na kuuliza swali. Ushawahi shika simu saa zile umeload credit ukajiuliza na ya pastor iko aje? Andiko inasema walikuwa na moyo wa nini? Wa ukarimu, wakawasha moto. Kwa sababu walijua hawa mvua inanyesha na kuna baridi. Andiko inasema Paulo alipoona moto umewashwa, akaona zile kuni zimewekwa mahali pale, akahisi na yeye asanye kuni zingine. Unajua uzuri wa Paulo, unajua saa zingine unaweza amua tu, wamekuashia moto, jizidishie kingine. Paulo alikuwa amekusanya mzigo, kumbe huyu jamaa bwana, wakitoka huko walitoka, alikuwa anatembea akiokota kuni, alitembea akiokota kuni. Niandika anasema walipokaribishwa tayari Paulo na yeye wanawashiwa moto, lakini ana kuni, amejipanga. Kikwenyu kwa kina huyu, kwa kina nani huyu? Wanasemanga ochenda norenya. Ochenda norenya. Iwuotho, iwuotho. Itimango? Iwuotho tikwanyo yien. Wuotho tikwanyo yien inamaanisha, usiniulize lugha yetu, inamaanisha unatembea ukisanya kuni. Wuotho ni kutembea, kwanyo ni kuokota, yien kuni. Ambia jirani darasa umeingia. Sasa inasema Paulo kaka nobiroga to kwanyo yien e yo to mokne mach to kawo yien ka okete mach to thuolo wuok kanyo to twere lwete to ji ne ringo giparo ni en ng'ama rach. Leo nimeenda kwetu. Sasa ndio watu wanachanganyikiwa kabisa. Ni Mluhya, ni Mjaluo, ni Mkisii. We baki huko. Shauri yako, wewe na Ujaluoni hubiri. Rudi kwa Waluhya hubiri. Naona mpaka Penana anakaa mpaka anataka kubutua. Yaani kwa hii jamaa ni mkosa kabila. Ninasema hivi Peter, huyu ndugu yako Paulo ni comrade. Walipokuwa wanatembea wakija walisanya nini? Andiko inasema alisanya kuni. Na walipofika kwenye kisiwa kilichokuwa na usalama, wale wenye kisiwa wakawakaribisha, wakawawashia moto.
Kwa sababu mvua na baridi ilikuweko. Na ile kuni Paulo alikuwa amesanya, andiko inasema akaichukua kuongeza kwenye moto. Sio kama kuna mtu ananielewa. Alipoiongeza kwenye moto, ndani ya ile kuni kukawa na nyoka mwenye sumu. Hiyo kuni, unajua ukiambia Gen Z kutafuta kuni, wao wanajua gas, na watu wengine hawajui gas, wanajua tu chipo, kubeba, kwenda kwa nyumba, kuwekelea kwa meza na soda. Akimaliza hata hajui mahali karatasi inatupwa. So sio hawa wale wengine. So andiko linasema Paulo alikuwa amekusanya mzigo wa kuni na alikuwa ameweka kwenye moto kwa ajili ya joto. Wewe, watu wa Mungu pia usikia baridi. Watu wa Mungu pia usikia njaa. Watu wa Mungu pia wakati mwingine huchoka. Vile unahitaji joto uwashe moto wote jiko, hata wao wanahisi. Paulo akachukua akaweka ili aongeze joto kwenye mwili. Andiko inasema nyoka mwenye sumu akatoka humo na akajisokotea mikononi kwake. Nyoka akatoka kwenye kuni sababu ya joto, akajisokota kwenye mkono wa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka alifanya nini? Biblia yangu inasema nyoka mwenye sumu akatoka humo akajisokotea mkononi mwake. Huyu ni mgeni, ametembea na kuni. Bahati mzuri ama mbaya, kama kungekuwa na wengine wakasema Mungu amesaidia tumeelewa, kumbe alibeba nyoka akificha ndani ya kuni. Speculation. Sikiza hivi, andiko linasema huyu nyoka, mstari wa 4 akasema wale wenyeji wa kile kisiwa walipomuona yule nyoka akining'inia mkononi mwa Paulo, wakaambiana. Ambia jirani, tabia ya kuambiana. Haya, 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 huyo mgeni, haya, hiyo nyoka, haya. Wakaambiana. Ambia jirani, wewe sio wa kwanza kuwa na tabia ya kuambiana. Si ni kweli? Andiko linasema wakafanya nini? Wakaambiana, huyu mtu lazima awe ni muuaji. Ai. Sababu ameona tu nyoka. Ero imeinuliwa ni ya nini? Muuaji. Ni mtu wa Mungu, amekaribishwa. Bahati mbaya nyoka yuko kwenye kuni, lakini alipotoka akajisonga kwa mkono. Baadhi ya watu wakasema, wewe ni ukweli, nyoka itoke kwa kuni ijifunge kwa mkono, huyu mtu sio wa kawaida, na mpaka awe ni muuaji. Hawa ndio watu, ni watu naamini pusi ikilia usiku, hiyo ni majini imetumwa hiyo. Akiwa mwingine kama jamaa mwingine, pusi itakula teke mpaka juu ya mabati, pepo ishindwe. Unajua, akiwa mwingine kazi yake ni kuokota mawe. Pusi iko barabara yake.
Lakini anaigonga. Kumbe hawa watu, Pastor Peter ukihubiri tu hapa na utoke hapa hali ya kawaida na uonjeke, utasikia ile mapepo alikemea. Mimi nimesema wale watu wengine. Akiona umbwa na naiona kila siku hiyo, alafu makosa kwa anatoka naenda kazi na umbwa itokee, utasikia shetani hii, alafu anapiga umbwa ikifanya anasema ndio shindwe pepo. Niliona mjadala mwingine kwa wanafunzi, mliulizana swali mzuri, lakini mlikuwa waoga kujibu. Nilikuwa nawaangalia pole pole kuhusu wanyama. Ati kama wanaenda mbinguni. Lakini nyinyi wazuri. Mlipata jibu?
Bado tunaendelea.
Bado mnaendelea. So nisiongee. Nimeachia hapo. Nisikamilishe hiyo mjadala. Mtamalizia kwa class. Andiko linasema nyoka alipojisonga kwenye mkono wa Paulo, watu wakaambiana, angalia huyu mtu lazima awe muuaji, ingawa ameokoka kutoka baharini. Kumbe hao watu walimjua Bwana. Ndani ya bahari ilichafuka, lakini wakaponea, dhoruba haikuwabeba. Na wakasema ingawa hata kama ni muuaji huyu mtu, ingawa hata kama aliponea, ni kama ile bahari ingemmeza, na haikummeza. Amekuja hapa na kuni, tena nyoka kwa mkono, hii mikosi mpaka kuna huyu mtu anaua watu. Lakini hawakukosea. Kabla okoke aliua watu. So these people were right with the history. Walielewa historia yake. Alishika watu, alifunga watu, alifanya mambo. Ninaamini kuna mtu alikuwa pale akasema, hapana, huyu mtu tunamjua. Damu ya uuaji iko ndani, lakini tena si alipona. Ambia jirani, achana na historia yangu. Mwambie hii kidogo umeijulia Nairobi, achana na historia yangu. Mwimbaji aliimba nini? Mambo yamebadilika. Ukieleza ya kwangu, eleza ya sasa. Ambia jirani nakupenda, lakini mambo yangu ilibadilika. Ukitaka kuongea yangu, ongea ya saa hii. Mwambie ongea ya saa hii yenye unaona. Usiniambie ya jana. Hata kama alikuwa anaanguka kwa mtaro, ongea saa hii ameokoka. Achana na ile alikuwa. Andiko linasema ya kwamba yule waliposema ingawa ameokoka kutoka baharini, haki haijamuacha aishi. Comments zinatokea. Mstari wa 5. Lakini Paulo kila alifanya, mtu wa Mungu huyu akaikungutia yule nyoka ndani ya moto, wala yeye hakupata madhara yeyote. Very simple. Huku watu wanaongea ni muuaji, huku watu wanaongea ameponea, huyu watu wanaongea sio mtu mzuri. Lakini uzuri wa Paulo ni moja, hakuwasikiza, alishughulikia tatizo lake.
Kanisa, wakati mwingine shughulikia tatizo lako. Haijalishi kile watu wanaongea, hali inaweza kuwa mbaya, lakini achana na kile wanasema, shughulikia tatizo lako. Andiko nasema kizuri, Paulo akaangalia akakung'uta mkono wake ukiwa na nyoka ndani ya moto. Ambia jirani, kung'uta. Hebu jaribu kufanya hivi. Kila mtu afanye hivi. Sio mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Mkono wa kulia. Mwambie kila matatizo, kila mikosi, kila laana, kila mizigo nilibebeshwa, hatari inatembea ndani. Jioni ya leo lazima ikung'utwe. Ninakung'uta leo, nakung'uta magonjwa, nakung'uta laana, nakung'uta mateso katika. Ninasema Paulo alikung'uta wanaokuudhi. Wakati umefika wakung'ute kwa moto. Wanaokuongea mabaya, wakati imefika. Waliokushika. Anasema nyoka ilijifunga kwa huo mkono. Paulo hakuambia munitolee, mwenyewe alikung'uta. Mambo mengine ni lazima we mwenyewe ushughulikie. Nasema mambo mengine lazima ushughulikie mwenyewe, sio kila kitu watakushughulikia. Yeye walimpatia moto, yeye akaongeza kuni, na ndani ya kuni aliona kuna uzuri, lakini ndani yake kuna hatari. Andiko nasema ikawa nyoka mwenye sumu. Mstari 6. Ambia jirani tunamaliza injili. Mwambie tunaenda nyumbani. Sasa mwingine hata naye asome 6, kwani nitasomanga peke yangu? Mwenye atasoma asome haraka. Soma haraka.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Ambia jirani wanaokutegea. Angalia jirani, mwambie wanaokutegea wewe, wanaokuongea vibaya wewe, wanaojua historia yako, wanaojua vile unalia, wanaojua vile unateseka, watakaa wakingojea. Waambie watangojea, watangojea sumu ingie, watangojea nyoka ikuume, watangojea uzimie, lakini hautazimia. Andiko anasema walikaa. Yaani mtu ametembelewa na nyoka. Kuna kikosi kinasema ni muuaji. Kuna kikosi kinasema huyu mtu sio mzuri. Na kuna kikosi kimekaa kinangoja ile itatendeka. Hata wangoje ukifutwa kazi waombe, hautaenda kuwaomba. Hata wakingoja ufungiwe nyumba, afadhali chini ya muti, lakini hautaenda kwa wanaokungojea. Unajua kuna watu wanangojea tu, wanangojea simu waombe. Round hii, they'll never see. Tell your neighbor, they'll never see me. It's abomination, they'll never. Fanya hivyo, fanya kama wale ndugu zako. Wanafanya aje? Chapa. They'll never see. Machozi yako, shida zako, ati unavutwa, they'll never see. Fanya hivi, chapa hiyo kitu. Aha, endelea na lugha yako. Ati umekosa pesa, they'll never see. God forbid.
Tell your neighbor, you never see me. Mwambie kanisa tutakuja, tutakaa na wewe, tutaimba na wewe, tutazungumza na wewe, lakini raundi hii vile ulinizoea, you will never see, you will never hear. Hallelujah. Saizi kaa mpaka rafiki yako hata ukilala njaa asiwahi jua ulilala njaa, hata kama anangojea uende, you will never see. Aya, sijui kama kuna mtu ananielewa. Ati wanangoja ukufe vile walingojea mtoto akufe, wanakaa wanangojea ati mtoto aende nyumbani amekufa. I declare today, vile waliangalia Paulo wakasema ni nyoka mwenye sumu, raundi hii hatapona, lazima atakufa. Over my dead body, by the power of Jesus, they'll never see. They'll never see it. Hey, God forbid. Ambie jirani, umenizoea nikuitishange tempo. My friend, from today you. Unanisikia? Swag. Swag. Kama unafea nisaidie. Kama unafea niambie nikupee. No. Ukikosa chumvi kuja uniombe. Ukikosa sukari kuja uniombe. Wewe, siwaambie utangoja. Wewe umecheka, utangoja nikuombe sukari. Utangoja chumvi. Nieleze ya sasa. Sharon. Leo bora leo Sharon, nikusaidie tu. Na ni wote ni wawili, hata wote ni sawa. Tunaona hata mwili naongea kila kitu. Huyu ni venye ni mwanafunzi, angekuwa ameshafanya hivyo. Ni mwanafunzi lakini wako sawa, wacha wakwe mabadizi huko. Wacha niwasaidie. Wale walifikiria mtaenda mahali kwa kunyanyasa wazazi wenyu, wakafikiria walifika mwisho. Si mufanye hivi, over, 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 over. Hata kama baba ana kazi, over. Kusoma ninasoma, kuishi ninaishi, kuendelea ninaendelea. Yesu yuko. Wako wanakungojea. Watangoja sana. Sikia, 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 mstari wa 6 naongea vizuri tukimaliza. Inasema watu sio miti. Ambie jirani watu. Mwambie wale wanakujua, wale wanajua historia yako. Alisema watu walikuwa wanangoja avimbe. Aanze kufanya nini? Alafu mwishowe au aanguke ghafla na kufa. Aanguke. Imagine, ona venye watu wa Mungu mlio hapa, msifikirie hawa watu mnawahubiria, kuna wale wanangoja uanguke na upotee. Na kama wanangojea ufutwe kazi, waambie endeleeni kukaa kitako, endeleeni kuweka kamati zenyu, suruali zipasuke, leso zipasuke, viti ziishe cushion, thermos ziishe chai, Endeleeni kungojea, lakini bado mimi niko. Naomba kila mtu atakuwa kifuru leo. Haujafutwa kazi, bado nafanya. Bado uko huko huko. Leo umekuja na nyumbani, nimeingia. Nimefika. Mlifikiria sitafika? Nimekuja. Andiko linasema alikuja Paulo aanze kuvimba. Hakuna kuvimba. Aanguke. Hakuna kuanguka. Si ninaomba leo wanaokutakia mabaya wacha waendelee kungoja, lakini hakuna kuanguka, hakuna kuvimba, hakuna kuharibika, hakuna mfuto wa kazi, hakuna kufukuzwa watoto, hakuna kufungiwa nyumba. Wangoje mahali wako. Wao wafanye nini? Sasa hapa kuna wale wako busy wameashia watu wa Mungu moto, na kuna wale wako busy kuwafata. Nini naendelea na wao? Sikiza. Lakini ambia jirani, walikungojea lakini. Waambie wamekutegea lakini hawataona ukianguka. Hawataona ukizimia. Na hata kukufa peke yake. Alafu inasema lakini baada ya kungoja kwa muda mrefu na kuona kwamba hakuna chochote kilicho cha kawaida kilichomtokea. Sikiza, Biblia yangu inasema wakabadili mawazo. Waliosema ni mchawi, ni mtu mbaya, waliosema ni muuaji, waliosema hii ni maiti inakuja, andiko nasema wakabadilisha. May the Lord change your enemies. Mawazo yao ianze kubadilika. Andiko nasema wakabadilisha mawazo yao na kuanza kusema kwamba yeye ni Mungu. Ni Mungu. Sio Mungu huyu. Ni kamungu. Small God. They said he's a small God. Let your God cause all your enemies to sit there to see your progress. Si wakae tu hapo waone vile unaendelea. Wakasema Paulo huyu atakufa, huyu ni mtu mbaya, nyoka imezunguka, leo sumu imeingia, wacha tuone akizimia, wacha tuone akianguka. Hawakuona kitu, lakini baada ya muda wao kungojea. Na unajua uzuri wa adui yako ni gani? Yeye anakaa aking'ang'ana kukuchunguza na wewe unafanya maendeleo yako. Kwa hivyo wacha akae, wewe fanya yako. Sasa yeye amekaa kitako anakuchunguza, wewe unaanza kusumbuana na yeye. Si uache. Pastor Peter, wewe ni Mungu alikuita akakupa anointing, akakuletea pisho, akakupakia anointing. Wacha wewe endelea na yako. Ambia jirani, pambana na yako. Walingoja, lakini mwishowe jamaa kukufa. Hadithi ikabadilika. Wakasema huyu ni Mungu. Huyu ni kamungu. Huyu hapana. Hata kama tulisema ni kamungu. Ninaomba ukienda kwenyu, let me open your mind. In your house, you are your own God. Kanyumba yako wewe ni kamungu. Ukiamua chenye utafanya, unakifanya. And you can create your own world. I say you can create your own world to make people change their mind. You are a small God. The Bible says even your parent is a small God. On earth, he's a God. But you have God. You have a child, you are a God to your child. That's why baba ukiongea kitu kwa mtoto kinafanyika. You are a God. Mungu aliongea You can speak, it will happen. So when you declare, let them sit there and wait, they'll sit. Nataka niongee tu kwa lugha ya polepole. Watangoja sumu ikuue, haitakuua. Watangoja uvimbe, hautavimba. Watangoja uanguke ufe, hautakufa. Mungu atakuweka mpaka wabadilishwe mawazo, mpaka wabadilishwe nia zao, mpaka waanze kutabiri wewe ni Mungu mdogo. Haukufi. Leo ni kukung'uta tu. Wale wanakusumbua achana na wao, weka kwa moto, tupa kwa moto. Wale wanaishi wakikulaani, weka kwa moto. Huyu jamaa ako na kuni ako sawa, anaenda kuchemsha aashe moto, moto aote, lakini nyoka ako ndani. Unafanya mazuri, lakini adui anakuja. Usiachane na yeye, achilia yeye ndani ya moto. Ambia jirani, nina wangu saa hizi nataka kumweka. Mwambie jirani, unataka uone venye nataka kumweka saa hii. Siongeleshe jirani. Kwani tena mnaogopa? Mwambie sasa nataka kumweka kwa moto, aingie. Ongea na lugha yako. Ongea na lugha yako, mnyahusu kusura mmoja. Ongea, wewe ongea na lugha yako. Ongea haraka. Wewe. Wewe ongea Kikamba haraka. Wewe ongea haraka. Wewe Benayo, sugusa mulu. Angalia Benayo anacheka mwingine na ninamwambia fanya hivi. Yeah. Kikisii tunasema nini? Okumsambusira muliro. Fanya hivi. Fanya hivi. Achana wale wamepoteza network, sisi tuende. Please come. Please come. Sio hivi. Hivi. Unajua kukoa ile kitu, unajua sasa shida nyinyi hamuelewi. Unajua kukoa ile kitu hapa. Ambia nyinyi watesi wangu, mlinitegea mabaya, mmenitafuta, nikifanya kazi mnaingia ndani, nikishika pesa mnanifuata, hamnitakii yaliyo mema. Kuanzia leo ninawashika, mumejileta wenyewe, mumejifungia hapa leo, na dakika ya leo ni kwa moto mnaenda, kwa moto mnaingia. Hebu anza kuachilia sasa. Sijui kama nani anaachilia huko. Nani anaachilia huko? Ndani ya nini? Ya moto. Juu. Sasa hata nyinyi hamjui kuweka. Bena waonyeshe venye mtu anaweka hivi. Unajua sasa shida, kuja usimame ndo mwili iko tu bwana kondi. Yeah. Pale cheza. Kwa macho mnaingia. Haleluya.